Jabir radhiallahu anhu anasema walikuwepo vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakipambana na maadui Kiblat Najd, maeneo upande wa Najd, na Najdi ni mji ambao maeneo ya Yemen. Anasema walipopambana mpaka akafika katika mti ambao una kivuli kikubwa, Mtume akakaa chini ya mti ule, masahaba wakatawanyika sehemu mbalimbali kwenda pale, akabakia Mtume peke yake katika ule mti, na panga lake alikuwa ameliweka juu ya mti ule, amelichomeka. Kisha ukaja usingizi, akalala. Akaja Mwarabu mmoja Yahudi, akaona huyu Muhammad amelala hapa, akauchomoa ule upanga, akautoa kwenye mti, akamtingisha, he he he, Muhammad. Nabii Muhammad akafunua macho yake. Alipofunua akamwambia, leo sasa ni nani ambaye atakaye kuepusha mimi na upanga huu nisikukate shingo? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtizama hali ya kuwa anatabasamu, akamwambia, Allah, Allah ndiye atakayeniepusha. Yule bwana akawepo kapa kapigwa na shoti vile, mwili wote ukatetemeka na ile upanga ukaanguka chini. Mtume akauchukua ule upanga akamuuliza, sasa na wewe ni nani ambaye atakaye kuepusha na upanga huu na mimi? Yule akasema, bwana, mimi nataraji bwana nichukulie kheri tu, nifanyie kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, utasilimu? Yule bwana akasema, kusilimu hapana, isipokuwa na kuahidi sitoungana na watu ambao wanakupiga vita nikaja nikakupiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwekea sharti kwamba mizali ulitaka uniue, hapa unasilimu, kama usilimu leo lazima nikukate shingo. Unaona, Mtume anajiepusha na kuua. Mtume alikopo hapaswi kuua, labda sehemu ambayo inalazimika, maadui amekuja anapambana nao, ndo lazima upanga ataupeleka mbele. Lakini sijapata ripoti Mtume sallallahu alaihi wasallam aliua watu wangapi katika vita vyake, lakini masahaba ipo idadi ambayo waloua katika vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichunga sana hilo, kwa sababu yeye imekuja hawa watu awapate waingize katika dini ya Mwenyezi Mungu, lakini inapolazimika ndio alikuwa akitumia ile, kwa sababu watu wanawaambia hawataki, kisha wanataka wapigane naye. Kwa hiyo cha kufanya nini? Lazima apigane nao, lakini kama akiwatia katika mikono yake hawana cha kufanya, alikuwa akiwaachia, hawaui, alikuwa akiwaachia. Matokeo yake yule mtu alienda katika familia yake akamwambia, nimetoka kwa mbora wa watu. Akawasimulia watu wake kisa kilichomtokea na alichofanya Muhammad. Watu wake wakasema, huyo mtu kheri kabisa, ulitaka umue alafu yeye akakuachia, nenda. Lile kabila lake lilikuja wote wakasilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja naye. Je, angemua au angemshurutisha? Angewapata wale watu ambao Mtume anawakusudia kwamba waingie katika Uislamu? Asingewapata. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ni mwenye kujiepusha kuua.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أرض.